Bana, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena tukiwa katika mwaka mpya kabisa, ni kukaribishe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Lengo TV. Kama kawaida, mimi ni Miraji Rambo nikiwa kama hosti wa kipindi chetu. Kama kawaida tuna wasanii tofauti tofauti, lakini leo tupo Dar es Salaam kidogo, nje kidogo ya jiji Dar es Salaam, lakini ni hapa hapa mjini. Tupo Chanika, Chanika mwisho, tukiwa na kama kawaida wasanii wetu ambao wanafanya harakati mbalimbali za muziki. Na bwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Ya, kama kawaida. Kwa jina la kisanii au kwa jina kawaida naitwa Adam Dola au kisanii wananiita Tolla Dams. Mimi nacheka cheka tu. Singo na mimi na hega. Ya.
Bwana, swali la kwanza tulishajibiwa kwa design hiyo hapo na ushamfahamu ni nani, lakini hujafahamu anafanya nini. Swali la pili hapa, unafanya shughuli gani?
Ya. Mimi ni mwanamuziki wa Singeli Laza. Ya man.
Singeli. Singeli muziki wa aina gani bro?
Singeli yani kwa kwetu kule Uzaramoni nasema nini asili, yani muziki wa kiasili kwa hapa Kitanzania, yani singeli ni muziki wa kiasili. Baada ya kutoka miziki ile midumbiko nini vanga seketule, ya singeli ni muziki wa kiasili.
Na okay.
Ya man.
Unavyoona Singeli inafanya poa sasa hivi kwenye soko la muziki.
Singeli inakuja juu, ukija kuangalia hata wasanii wakubwa kina Harmonize wanafanya kitu kama hicho, singeli ndio ujue kwamba jinsi gani imekuja kupanda chati.
Okay.
Ya man.
Kwa hiyo unataka kuniambia kutokana na wanamuziki wakubwa kuingilia kati katika Singeli na umekuja kupanda chati.
Licha hapo tu kuingilia kati wao, kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia hata tasnia ya Watanzania inapopigwa mziki wa singeli, yani hata mtoto mdogo ananyanyuka.
Bwana, ila najaribu kukumbuka jina lako nalo linakuwa jina kama sentensi ya nini kwenye mtihani kweli mwanangu.
Naita Tolla Dams, mimi nacheka cheka tu, singo na mimi na hey.
Bwana, hii si nani ese kabisa hii jina la mtu. Mimi nitakuita Adam.
Ya Adam, ya ndio maana nikasema Tolla Dams. Ya.
Okay. Sasa bwana Tolla Dam.
Na
Tolla Dam ni mwanamuziki wa Singeli. Harakati zako za muziki huu umeanza lini?
mimi kiukweli harakati za kimuziki toka nikiwa nipo shule, yani maana nilianza Bongo Flava alafu ndo nakuja kwenye muziki wa Singeli Laza. Yani nakumbuka kipindi ambacho ndo naanza kuingia ma studio ilikuwa 2011. Kazi yangu ya kwanza nilirekodi kwa S9 Kinondoni pale Q Records.
Okay.
Ya ndo kazi yangu ya kwanza nilirekodi kipindi hicho kina Rich Mavoko na Silali. Enzi zile, yani kwamba mimi pale ndo kazi ya kwanza nifanye Kinondoni.
Kabla Singeli hiyo.
Ya kabla Singeli mzee, yani nilikuwa naimba, yani acha hii Singeli ambayo sasa hivi nikaona muziki umebadilika na vile jinsi ambavyo watu wanataka, nikaona ngoja kwanza ni change motion.
Okay.
Yeah.
Hivi tangu uanze hizo harakati zako kuna watu ambao wapo nyuma yako wana kusupport issue hii ili ukafika mbali?
Naamini wapo watu wanasupport, ndio kama hivyo wanavyoona Lengo, wana support kazi yangu na wanapenda kazi yangu. Kwa hiyo ni moja ambapo ya kunipa chance na mimi mwenyewe kujituma na kuongeza jitihada. Naamini wapo wengi tu wananisupport.
Bwana, nipo hapa kumbe sijui kama Lengo nayo ipo katika kumsupport huyu jamaa. Nimejua hilo. Mimi kama mimi kaka mkuu mwalimu, nikiwa katika zoezi letu la kuendelea na maswali yetu, countdown ya maswali tofauti tofauti kuhusiana na issue anafanya Adam Tolla.
Yeah.
Ehe. Mpaka sasa hivi ushapiga ngoma ngapi?
Kwa muziki wa Singeli hadi sasa hivi audio na kazi nyingi sana ambazo nimeshazirekodi na pia nimeshafanya mavideo, ndio kama hivyo unavyoona Lengo, na ndio maana nikasema kwamba wapo wananisupport kama Lengo, kwa sababu kuna video ya kwanza ambayo tushaitoaga kupitia Lengo na wakanifahamu watu tofauti tofauti kupitia video.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yani na kazi nyingi sana ziko jikoni na nyingine tayari zishakuwa ziko hewani.
Watu wanafanya vitu kwa kupata mafanikio tofauti tofauti na wakawa actually watu wawe maarufu kutokana na sanaa either ya maigizo au ya filamu. Kwa upande wako hiyo imekaje?
Kwa upande wangu unajua kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Sawa? Kwamba lazima ufight ili uweze kufika mbele. Huwezi ukakaa tu ukasema kwamba nataka niende kule. Huwezi kufika 100 bila kuwa na moja. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba bado nipo katika harakati na huwezi kukata tamaa kwa kusema mbona kila anachokifanya kendi vile ninavyotaka. Bado Mungu hajataka, ila naamini mwaka huu watanielewa tu.
Kila kitu kiende vile unavyotaka, lakini bado Mungu hajapata. Ukiangalia jamani, mtu wa muziki kweli, hata ukiangalia maneno yake anaongea anakuwa kama vile anachana hivi au anaongea kwa vina fulani hivi. Nimeipenda sana hiyo bro.
Ya, ndio maana nikasema kwamba mimi nimeanza Bongo Flava, kwamba mimi nina vina na mizani, huwa nazingatia.
Hongera sana kwa hiyo. Oh.
Ya.
Wala hizo ni sheria na kanuni mojawapo za muziki.
Ya.
Bro, Kuna radio nyingi sana ama station nyingi sana hapa nchini.
Ndio.
Ulishafanya juhudi zozote za kutangaza kazi zako kupitia hizo media?
Media ya kwanza ni City FM, nishafanya ma interview pale sio mara moja ama mara mbili.
Okay.
Na media pili ni TBC, kipindi cha Milazo pale kina Haja the Credible, wananifahamu vizuri Tola Dams, mzee wa mzuka, nikifika pale mimi nachekacheka tu.
Ah.
Yeah.
Wewe jamaa chekacheka. Wewe bana, mimi ni chekecheke.
Yani hivyo sasa utanununia nani?
Wewe Mr. Cheka.
Mimi nachekacheka.
Kuishi ni mara moja.
Amini kwamba
Bro, kuna vitu ambavyo ni lazima mwanamuziki awe navyo ili mradi vikamtangaza zaidi, especially mitandao ya kijamii, ili mradi watu wakufahamu zaidi. Media sawa zinakusupport na zinakupa kampani hiyo hapo, lakini wewe mwenyewe pia juhudi binafsi unatakiwa uwe nazo. Unatumia jina gani?
Tola Dams hilo hilo, yani kwamba Tola Dams.
Hivyo hivyo mtu akiingia Tola Dams,
Au ukiandika Tola Dams tu umenipata mzee.
umeshusha vitu vya maana.
Vitu vya maana tu.
Hivi unapandisha au unashusha?
Yaani mimi waga napanda nikishusha hiyo mbaya hiyo. Hiyo ndo mbaya hiyo.
Sawa.
Ya, amini kwamba.
Unapanda. Nakupata sana. Na Facebook,
Facebook pia natumia hilo Tola Dams, Instagram Tola Dams. Ya.
harakati hizi ili utoke unapitia nyakati ngumu sana, nyakati laini sana, nyakati tofauti tofauti I mean. Nyakati gani ngumu sana uliipitia katika hii issue yako?
Nyakati ngumu sana nilopitia. Yaani kwamba katika kumbukumbu zangu. Yaani unajua kama hivi unakuta Lengo wana nia ya kumsupport mtu Lengo TV. Sawa, na unakuta na mtu mwingine ana itikadi ile kwamba anakuona kama wewe mtu wa kuvuta mpango na kuchukua. Na kweli tunachukuliwa sana kama sisi underground kwa sababu unajua kesho unatoka. Au sio? Alafu anapokuambia yani labda hebu nitafutia hata 100,000, 200,000 ili nikufanyie mipango watu wakujue, wakusikie. Sawa, unajikakamua, unajua nasema maisha yetu magumu, hatuna udhamini wa kusema umetushikilia sana zaidi ya sisi wenyewe kujituma hapa na pale ili kuweka mambo sawa. Kwa hiyo unakuta mtu kwamba anachukua pesa alafu ile ni anakuwa hata sometimes ukimpigia simu apokei, unajua zile. Alafu kile unachokitegemea wewe akiwi, unajua zile, sio kama hivi Lengo anakuja na wanakusurprise. Yani ni vitu ambavyo mwana msanii vinakuwa vinampa moyo fulani hivi kwamba naona yes na kupataka naweza nikafika, lakini unamkuta mtu mwingine kwamba anachukua chako alafu anapotea. Hivyo yani.
Nipo na Mr. Kucheka Cheka tu, yeye anacheka cheka tu hapa yani.
Yeah.
Sasa kwa neno lako la mwisho, mimi maswali yangu nimebakisha swali moja tu.
Na
Lakini wewe pia unaweza ukaongea neno ambalo la kuwafanya watazamaji, kama kuna mtu mwenye fursa yake anaiona fursa kwako, atakufuata na mkafanya mambo.
neno la mwisho, kama mimi msanii huwa bado sijafika pale ambapo napohitaji, na ndiko niko mbioni kufikisha lengo langu pale ambapo napohitaji. Na pia napenda kutoa shukrani kwa Lengo TV kuniona huyu ni mtu ambaye anafanya nini na mpaka kutoa mguu wao kunyanyua kunifata. Yani kwamba kwangu ni kitu kikubwa sana ndani ya mwaka huu. Naamini kwamba mashabiki niwaambie tu, baada ya Superstar kuna video kama tatu kama mbili zinakuja tena, kuna Hani Kidani, kuna ngoma kama Salima, zote zimeshafanywa video na director Dagama. Kwa hiyo cha kuambia mashabiki kwamba ni mpambanaji, bado napambana, na pia anahitaji support yao katika mitandao yote niliyotaja ya kijamii ili kuniunga mkono Tola Dams ili waendelee kucheka cheka.
Unakaribisha wawekezaji kwako?
Nakaribisha wawekezaji kwa sababu wao ndo wananipa power ya kufanya mimi niweze kufika sehemu ambayo naitarajia. Mimi kama mimi bado sijakuwa na power ya kusema ile nitajikakamua nikafika. Kwa wawekezaji wakitokea, ya nafasi iko wazi.
Mimi nina swali moja la mwisho.
Yeah.
Kiboko na mamba, yupi kiboko?
Ha?
Kiboko na mamba, yupi kiboko?
Bwana hiyo single ni vile na hega mzee.
Adam, hivi kuna nyimbo zozote ambazo ulijaribu kufanya video hivi na ukaipandisha?
Naam. Nimefanya video, sio kujaribu, nimefanya. Ya, nimefanya video ya kwanza na director Dagama inaitwa Superstar. Hata ukiingia YouTube unaiona Superstar, ziko mwiba na ukibeba unaumia. Ya.
Superstar zito la mwiba ukibeba
Unaumia.
Waida mtu mbaya wela mashopu, mimi nacheka cheka tu baby ma nikisi tena ma kwangu adila kuwa na wewe ma basi baby ma nikisi tena ma kwangu adila kuwa na wewe ma sema nikupe nini, we unataka nini? Sema nikupe nini, ni kwako tabani. Sema nikupe nini, umekata maini. We yani Ni chaguo la moyo, ni kwako tabani kabisa toyoyo. Ani kidani chaguo la moyo, ni kwako tabani kabisa toyoyo. Oh, mama dada, mama dada, mama dada, mama we dada, mwenzako taniwa